Kenya Kwanza wakiongozwa na Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi na kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah wametetea ushirikiano wa kisiasa kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi, Wandayi ametaja kuwa au amesisitiza kuwa lengo kuu la muungano huo ni kudumisha amani na kuleta mshikamano wa kitaifa. Wakati huo huo, amewakashifu wanaomtaka Raila Odinga kuondoka katika serikali pana kwa madai kuwa watampa kura katika uchaguzi ujao. Kwa upande mwingine, Ichung'wah akionekana kuelekeza lawama kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kauli alizozitoa katika ziara yake ya Marekani, akitaja kuwa ni za kuiharibia nchi jina, hali ambayo itawazuia wawekezaji kuwekeza humu nchini.
Nilifurahi sana. Nilifurahi sana wakati Mheshimiwa Raila Odinga aliconfirm, alithibitisha ya kwamba yeye ataendelea kuunga mkono serikali ya broad based ya Mheshimiwa Rais Ruto na Profesa Kithure Kindiki mpaka dakika ya mwisho. For the first time baba alitoa wasiwasi ambao pengine watu wengine walikuwa nayo. Yeye atakuwa ndani ya hii serikali akifanya kazi, akiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki. Na wale ambao wanazidi kumshurutisha baba kila mara, kila mara wanamtembelea na fitina ya kwamba atoke kwa hii serikali, ati sijui asimame urais, ati sijui wakati huu watampigia kura. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, na sisi tumekataa.
You cannot be a patriotic leader. You cannot be a patriot if you go outside Kenya to badmouth our republic and our nation and to discourage investors from investing in our republic. We want to ask all investors to invest in our country because we can see our economy is growing, it is improving step by step, day by day.